Ladies and gentlemen, popote mlipo, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena niwapakulie yale ambayo yametendeka kutoka kwa taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Nikope lako sikio tafadhali na uweze kupiga subscription. Nimekuwa nikiwaeleza kwamba for the first time in Kenya we have a sitting president who does not follow what the constitution says. Tuko na rais ambaye hafuati kanuni za katiba ya Kenya inavyosema. Kumbuka kwamba this is the same president mwenye aliweza kunyoosha katiba juu, constitution, upande wa Kasarani kipindi ambapo alikuwa nakula kiapo cha kuweza kuingia afisini. Akasema kwamba nitalinda katiba, nitaifuata, nitaiweka pembeni ili iweze kuniongoza jinsi ambavyo napaswa kuweza kuliendeleza taifa la Kenya. Nitaweza kuiweka hii katiba pembeni kipindi ambapo nitakuwa nafanya uchaguzi, yani uteuzi, yani nikimaanisha appointments. Kipindi ambapo nitakuwa nafanya kazi, nitaweka hii katiba pembeni iweze kuniongoza. But as soon as President Ruto left Kasarani, aliweza kuweka ile katiba kando. Mambo ambayo siku hizi anafanya ni kinyume na katiba ya Kenya. Hii leo mnamo siku ya Ijumaa tarehe 12 I think mwezi wa 7 mwaka 2024, mahakama ya High Court jijini Nairobi imeweza kutupilia mbali mfumo mpya wa bima ya afya, nikimaanisha Social Health Insurance Fund. Mahakama hiyo wakiwa wanaongozwa na benchi la majaji watatu wanasema kwamba katiba haikuweza kufuatwa. Wasikilize.
On the 10th day of November 2024, the following relief shall take effect forthwith. 1. A declaration is hereby issued that the entire Social Health Insurance Fund Act 2023, the entire Digital Health Act 2023, and the entire Primary Health Act 2023 are all unconstitutional for the reasons set out in this judgment and therefore invalid, null, and void. Since this was a public interest litigation, we order each party to bear own costs.
Mahakama hiyo ya High Court wakiwa wanaongozwa na majaji watatu waliweza kusema kwamba mfumo huo mpya ama bima hiyo mpya ya afya ambayo itakuja kureplace NHIF ni kinyume na katiba, yaani ukipenda it is unconstitutional. Sasa hatua hii ya mahakama kuweza kusimamisha mchakato wa serikali kuendelea mbele kuimplement Social Health Insurance Fund ama ukipenda SHIF umesimamisha mchakato wote ambao serikali ilikuwa imesema kwamba kufikia tarehe 1 Oktoba kila mmoja aweze kujiandikisha katika bima mpya ya afya. I think kama wewe umeweza kukata, ulikuwa umekata bima ya afya ya NHIF, nikimaanisha National Hospital Insurance Fund, umeweza kupata SMS kwa simu kwamba uweze kufinya nambari fulani ili uweze kujiandikisha upya kuelekea kwa National ama kuelekea kwa Social Health Insurance Fund. Umeweza kupokea kwa sababu hata mimi nimeweza kupokea huo ujumbe. So kumaanisha hatua hii ya serikali sasa kuweza kusimamisha huu mchakato, Wakenya hawapaswi kuendelea kujiandikisha. Yale maamuzi kutoka mahakamani yameweza kusimamisha kila kitu. Na nielewa kipindi ambapo walikuwa wanatoa hukumu huo ambao uliweza kusikia, walisema kwamba sheria zozote ambazo ziliweza kutoka kwake Susan Nakhumicha, the former health CS, they are null and void. Ni kinyume na katiba, zinafaa kutupiliwa mbali.
Wanasema kwamba sheria ambazo ziliweza kutolewa, oh, sasa Kenyans can be registered into Social Health Insurance Fund, hizo sheria zote ni null and void. Mahakama waliweza kuendelea kusema kwamba kitu ambacho kimeweza kuwafanya wakasimamisha Social Health Insurance Fund ni kutokana na kwamba serikali haikuweza kufanya what we call public participation. Hii serikali yetu, wapenzi watazamaji, huwa wanakimbiza kitu ambacho wanataka kufanya bila ya kuweza kuwashirikisha wananchi. Unapata kwamba wanataka kuleta kitu fulani, 90% of the Kenyans wanakataa, but wanaamua kutumia pesa, wanaenda wananunua Wakenya wachache hivi, wanawafanyia public participation under their directives, wanakubali, lakini wamepewa pesa. Sasa mahakama imeweza kusimamisha huo mchakato kwa kile ambacho wanasema kwamba Wakenya wakuweza kushirikishwa kwenye maongezi, kwenye mazungumzo, waulizwe, je, mnakubali tuweze kutoka NHIF tuelekee SHIF ama ukipenda social, tuweze kuelekea Social Health Insurance Fund? Wakenya waseme ndio, Wakenya wengine wakatae. But majority of the Kenyans walikuwa wanakataa, trust me. Kitu ambacho kilikuwa kinafanya Wakenya wanakataa, ladies and gentlemen, serikali ilikuwa imesema kwamba utakuwa unatozwa asilimia 2.7, 2.7% utakuwa unakatwa kutoka kwa mshahara wako iende kugharamia bima ya afya. Na hapo nyuma Wakenya walikuwa wanalipa 300, vitu kama hizo. Lakini sasa hivi katika huu mfumo mpya wa bima ya afya ya Social Health Insurance Fund, serikali ilikuwa imesema kwamba every employed Kenyan will be deducted 2.7% for health services. Na nielewa, serikali ikakuja ni excuse, oh, unajua hii bima ambayo tumeleta ni mpya, itakuwa unatolewa hata hapa nchini, unapelekwa Amerika, unaenda kutibiwa. Huo ni uongo mtupu wa William Ruto. Vile vile kwenye hii bima waliweza kusema hivi, any youth, any Gen Z above 25 years, kama mimi, unajua mimi ni 25 years and above. Any Gen Z mwenye amefikisha 25 years and above, na kama hauna kazi utakuwa unalipa shilingi 300 kila mwezi. Hawataki kujua utatoa wapi hizo shilingi 300, but utakuwa unatoa shilingi 300 kuelekea kwa serikali, kuelekea kwa bima ya afya ya SHIF. Sasa Wakenya wakaweza kuuliza hivi, mnatulazimisha kama tumeweza kufikisha 25 years and above tuwe tukilipa 300 shillings kuelekea kwa serikali, hata kana kwamba hatuna kazi? Kwa sababu niweza kueleza kwamba yule Mkenya yeyote mwenye yuko na kazi atakuwa anatolewa 2.5% of their salary deduction ziweze kuelekea kwa SHIF. Lakini yule sasa mwenye hana kazi kama mimi, mwenye sijaweza kuajiriwa na kampuni, mwenye sijaweza kuajiriwa na serikali, nilikuwa napaswa kulipa shilingi 300 kuelekea kwa serikali kila mwezi kuelekea kwa bima ya SHIF. Mahakama imeweza kusimamisha Social Health Insurance Fund siku chache tu baada ya mahakama kuweza kupiga breki ile kamati ambayo Rais Ruto aliweza kuchagua iende kukagua madeni ambayo Kenya iko nayo, nikimaanisha Presidential Debt Audit Team, kwa kile ambacho mahakama ilisema kwamba that team was constituted against the constitution because the constitution says very well that we have the office of the Auditor General mwenye anafaa kukagua madeni ambayo Kenya iko nayo. Tumeweza kuelewana mpaka hapo, ladies and gentlemen? So Mr. Ruto anafaa kufuata katiba. And this now comes a day after the former, now let me call him, after the former Attorney General Justin Muturi claimed that President Ruto does not listen to the consultation, does not listen to the advisors, waweze kumwambia kwamba hii ni mzuri, hii ni mbaya, hapa utakuwa umeenda kinyume na katiba, hapa utakuwa umefuata katiba, hii umeweza kuleta hii sheria bila ya kuweza kufanya public participation. What is your take, ladies and gentlemen? Wewe umeona mahakama imeweza kusimamisha mchakato wa afya ya bima ya afya ya SHIF vizuri ama umeweza kufanya vibaya? Sema nasi na rejea na mengi.